Haya ni mambo 10 yaliyozingatiwa katika mkataba wa bandari. Stori ya kuwa mkataba wa uwekezaji wa bandari ni wa miaka 30 iko wazi hiyo. Karibu sana, mimi naitwa Mohamed Ngangambe na hii ni Mwanahabari Digital. Serikali imeingia mkataba wa miaka 30 na kampuni ya DP World ya kuendesha bandari ya Dar es Salaam. Mikataba hiyo mitatu ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam iliyoingiwa ni mkataba wa nchi mwenyeji, mikataba ya ukodishaji na uendeshaji wa gati namba 4 mpaka namba 7 za bandari ya Dar es Salaam. Aidha, gati namba 0 mpaka 3 za bandari ya Dar zitatumiwa kwa pamoja baina ya kampuni ya DP World na serikali kupitia TPA kwa ajili ya shughuli zingine za kibiashara na serikali. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA, Praxedes Mbossa, amesema mikataba itahusisha baadhi ya magati ya bandari ya Dar es Salaam na sio maeneo yote ya bandari, na mikataba hii haihusishi bandari nyingine za mwambao na maziwa. Amesema pia kutakuwa na kampuni ya uendeshaji ambayo ni TPA itamiliki hisa, kuwekwa kwa kiwango cha utendaji yani key performance indicators ambazo mwekezaji anapaswa kuvifikia. Kwa upande wa watumishi wa sasa wa TPA, Mbossa amesema amepewa nafasi ya kuchagua kubaki TPA au kuhamia kwa mwekezaji. Katika taarifa yake hiyo pia, uboreshaji wa huduma za bandari kwa kupunguza muda wa kuchakata nyaraka kwa kutumia mifumo ya kisasa tehama ya bandari itakayofunganishwa na wadau wote wa bandari, kuongezeka kwa mapato ya serikali hususan ya ushuru wa forodha kufuatia ongezeko la shehena na meli, pamoja na udhibiti wa udanganyifu kupitia mifumo ya kisasa ya bandari itakayofungamanishwa na mifumo ya mamlaka ya mapato TRA. Manufaa mengine ambayo yatakuwa ni kuwa siku za kusafirisha mizigo kutoka Mashariki ya Kati na mbali zitapungua kutoka siku 30 hadi sasa hadi siku zisizozidi 15. Lakini kuchochea kwa ukuaji wa sekta nyingine za uchukuzi kama vile reli, barabara kufuatia ongezeko la shehena linalotakiwa kusafirishwa kutoka bandarini kwenda sehemu nyingine. Sasa haya hapa ni mambo 10 yaliyozingatiwa katika mkataba huu wa bandari. Ni zaidi kama zilivyo taarifa za hapo juu zilivyothibitishwa katika mikataba hiyo. Oktoba 22, Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma, wakati mikataba mitatu mitatu ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam iliposainiwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan, Mbossa amesema mikataba hiyo imezingatia vitu vingi ndani yake kwa maslahi mapana ya nchi. Ametaja mambo hayo 10 ni: moja, mikataba kuhusisha baadhi ya magati ya bandari ya Dar es Salaam na sio maeneo yote ya bandari, na mikataba hii haihusishi bandari nyingine za mwambao na maziwa. Mbili, mkataba huu una ukomo wa miaka 30 na utakuwa ukirejewa kila baada ya miaka 5 ikiwa ni pamoja na kurejea mpango wa uwekezaji. Tatu, kutakuwa na kampuni ya uendeshaji ambayo ni TPA itamiliki hisa. Nne, kuwekwa kwa viwango vya utendaji yani key performance indicators ambazo mwekezaji anapaswa kuzifikia. Tano, watumishi wa sasa wa TPA wamepewa nafasi ya kuchagua kubaki TPA au kuhamia kwa mwekezaji. Sita, jukumu la ulinzi na usalama katika eneo lote la bandari na yaliyokodishwa na kampuni ya DP World itaendelea kubaki serikalini. Saba, mwekezaji atalipa kodi na zote za serikali kwa kuzingatia sheria za Tanzania. Nane, sheria za Tanzania zitatumika katika utekelezaji wa mikataba hii. Na tisa, kutakuwa na fursa za Watanzania kushiriki katika uwekezaji huu kupitia vifungu vya sheria vinavyolinda maudhui ya ndani ya nchi, yani local content. Na mwisho, haki ya serikali kujiondoa katika mikataba hiyo pia imezingatiwa. Hayo ndo mambo muhimu ya msingi sana kupitia katika mkataba huo. Lakini ipo mitazamo tofauti katika uwekezaji wa bandari, ambapo miongoni mwa waalikwa katika mmoja za hafla ni katibu mkuu wa TEC Padre Charles Kitima na rais wa TEC Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ambao walishuhudia utiaji saini huo. Walisema baada ya tukio hilo Padre Kitima kwamba vitu ambavyo wamevieleza katika mikataba hiyo maaskofu wanaanza kuridhia, na kwamba awali walivyokuwa wakiangalia mikataba mama ilivyokuwa inaonyesha kuna hali ngumu kidogo. Akasema kwa sasa kuna maeneo yaliyoboresheka na wakayataja hasa ukomo wa muda wa mkataba unatathminiwa kila baada ya miaka 5. Kwa hivyo ameona kidogo kuna kitu kimefanyika na DP World atapewa bandari yote, bali ni sehemu ya bandari aendeshe na kufanya kazi kwa ubia wa mamlaka ya bandari Tanzania. Alisema maaskofu wameona mkataba huo umefanyiwa kazi, baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa na utata mkubwa, lakini bado wanasubiri maandishi. Alichokisema Padri Kitima kinaungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Katiba JUKATA Bob Wangwe, aliyesema ili kujiridhisha na kauli ya Rais Samia kwamba mikataba hiyo imezingatia maono ya wananchi, ni vyema mikataba hiyo ikawekwa wazi. Akasema kama haitawekwa wazi, ataamini kile kilichokuwa kimedhamiriwa katika makubaliano ya awali kimeendelea kwenye mikataba hiyo mitatu. Hoja hizo zinafanana na za ACT Wazalendo waliongeza sauti wakitaka kuweka wazi mikataba hiyo mitatu iliyosainiwa kwa lengo la kuendesha serikali kwa uwazi na kuongeza uwajibikaji. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu wa uenezi wa mawasiliano ya umma Janet Rite, baadhi ya mapendekezo walioyatoa yamefanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na kutumika kwa sheria za Tanzania, ukomo na fursa ya kuvunja mikataba. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha ADC Hamadi Rashid Mohamed alisema utiaji saini umefanyika baada ya serikali kusikiliza na kufanyia kazi maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali. Mohamed alisema kamati ya majadiliano iliyokuwa ikiongozwa na Dr. Hamza Johari imewezesha kuleta majibu ya ukomo wa mkataba kwamba ni miaka 30 badala ya miaka 100. Serikali inaweza kuvunja mkataba na kwamba hakuna ajira itakayopotea. Mwenyekiti wa UDP John Cheyo alisema mikataba iliyotiwa saini ni ishara ya kuwajaza mapesa wananchi. Cheyo aliwataka watendaji kuhakikisha yale yaliyotiwa saini yanafanyika kwa ufanisi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Bara Joseph Selasini alisema aliitwa kwenye hafla hiyo bila kuambiwa kuna jambo gani.